Katika jitihada za kuvutia watalii na kukuza uwekezaji katika sekta ya utalii, mwezi Julai 2021, mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaoshughulikia masuala ya wanyamapori na utalii walipitisha mkakati wa kutangaza utalii wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Miongoni mwa masuala yaliyomo katika mkakati huo ni kuanzishwa kwa onyesho la utalii la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambalo onyesho hili litakuwa linafanyika kwa mzunguko katika nchi wanachama kila mwaka. Na kwa bahati nzuri Tanzania itakuwa ni nchi ya kwanza kufanikisha onyesho hili ambalo linajumuisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Napenda pia kuwajulisha kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa mwenyeji wa onyesho hili la utalii la Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kauli mbiu ya onyesho hili itakuwa ni utangazaji utalii stamihilivu kwa maendeleo jumuishi ya jamii na kiuchumi. Yaani tunaita Promotion of Resilient Tourism for Inclusive Social Economic Development. Onyesho litafanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 9 hadi 16 Oktoba 2021, ambapo litajumuisha siku 3 za maonyesho na siku 5 za ziara maalum kutembelea vivutio vya utalii pamoja na fursa za utalii wa ndani kwa Tanzania bara na Zanzibar. Kutakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo jukwaa la uwekezaji na semina zitakazojumuisha mada tofauti kama vile utalii stamilivu na hatua za kukabiliana na majanga, utangazaji utalii kimtandao, utangazaji wa vifurushi vinavyojumuisha vivutio vya utalii tofauti.